Mara ya mwisho kukutana na Pasi Milioni, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, ilikuwa ni siku ambayo Simba Sports Club wanazindua uzi mpya maeneo ya Kariakoo. Nikafanya naye mahojiano, akaniambia anaogopa kuvaa uzi mpya kwa sababu ilikuwa usiku, anaogopa kuibiwa. Hii leo maeneo fulani hivi ya Temeke nimekutana naye, ametinga uzi mpya wa Simba Sports Club. Nitapiga naye story nyingi kuhusiana na uzi mpya wa Young Africans, lakini pia mambo yote ambayo yanahusu klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Tito nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanaziuza movie pamoja na series kali za kijanja mpya za mwaka huu. Lakini pia wanapatikana Dar es Salaam Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Hawa ni Bopak Latest Movie. Mwanza na Dodoma pia unawapata. Nitakuwa mchoyo fadhali nisipowataja wasafirishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu, mizigo yako ambayo ipo ughaibuni inafika Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi ulio bora lakini pia uliotukuka 24/7, masaa 24 siku 7 za wiki. Unajihakikishia ulinzi na usalama kama tu utaamua kufanya kazi nao. K4S Security, Instagram ni @K4S Security. Karibu tuzungumze na Pasi Milioni. Ana mengi ya kutueleza, lakini hii mikubwa bwana ni hilo. Kwa nini siku ile alikataa kuvaa ule uzi usiku na leo ameutinga? Pasi Milioni, kwema?
Bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana. Unajua tuko kwenye season wa sisi mashabiki na wanachama wa Simba huwa tunapenda kwenda kujuliana hali. Leo niko kutandika kwa rais wa nafaka Big Mnyama Habibu, kama unavyoniona katika kuleta jezi zetu hizi mpya.
Siku ile bwana tumekutana, ukaniambia mwanangu mimi nikivaa uzi saa hizi watanikaba, lakini leo umeutinga. Uliona hawajakusumbua na nini na nini, ndio maana ukaamua kuutinga leo. Na kwa nini huu mweupe?
Ndio maana unaona nimevaa mchana. Uzi unatakiwa uvae mchana.
Kwa ile inaendelea, ile usiku ile inaendelea, usiku uvai.
Au uzi wenyewe una samani tosha kabisa. Kwa hiyo kama unavyoona mchana ndo sana sana ndo tunaovaa, usiku si unajua watu wanaweza kaondoka nao. Kwa hiyo kama unavyoniona niko kwa rais wa nafaka hapa. Nimetulia, wengi tu wadau wengi wanazifuatafuata jezi.
Leo nimeuona umeuvaa bwana, umependeza, hongera.
Kama kawaida kila mwana Simba, nitakushangaa wewe ukiwa mwana Simba mpaka unaelekea Simba Day utakuwa una uzi, itakuwa ni vitu vya ajabu. Sunderland ametutendea haki wana Simba, uongozi wetu umetutendea haki kwa kweli. Safari hii wametuletea uzi wewe wenyewe. Kama nilivyosema, maneno yangu yako pale pale, sitoyapindisha wala nini. Uzi uko safi kabisa. Ukivaa mwekundu, ukivaa mweupe kama unavyoona, hata ule Israeli mtu alo akikuona anaweza akakuacha. Na wa blue vile vile ukivaa kama unavyoona tu, hata Mungu mwenyewe anakusamehe dhambi zako. Kwa hiyo nitakushangaa mwana Simba unachelewa chelewa wapi kakaangu?
Nimekuona ulikuwa unahesabu hapa, kuna vitu unaviweka sawa. Nikasema Pasi Milioni anahesabu yale magoli ya leo. Leo mechi ya kirafiki kule bwana Kibu, John Bocco ameweka vitu kambani, amepata ushindi goli 2 kwa nikajua unahesabu, I mean unaweka rekodi sawa, au sio?
Kule tumekuta kwenye mazoezi, mechi zote ni mazoezi. Kwa hiyo mwalimu Lubantino Oliveira Brazil anaangalia kikosi chake. Kwa hiyo wachezaji wanajionyesha, kila mchezaji ana hali, anapenda acheze. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira. Kwa hiyo tumepumzika kule. Tuko Turuki.
Katika vitu ambavyo napenda ni ile ukisema mambo safi, mambo moto. Anyway, tumeshuhudia hivi sasa katika utaratibu wa pre-season. Tumeona jana ama juzi ile Luis Miquissone ameungana na timu husika. I mean na timu tayari kule nchini Uturuki na ameanza tayari kufanya mazoezi. Jezi namba 10 ambayo alikuwa anaivaa Pape Ousmane Sakho inaenda kwenye mgongo wa Luis Jose Miquissone kwa sasa.
Tunafarijika, tumefurahi asilimia kubwa sana wana Simba. Wengi walikuwa na kiu, ndio maana wengi walikuwa wanatuuliza Konde Boy anarudi, Konde Boy anarudi, Konde Boy anarudi. Amerudi sasa hivi hamna hata mtu anakupigia simu ya kukusumbua tena. Kwa hiyo napongeza sana viongozi wangu, ile kiu yetu wana Simba tumeona kwa katika miaka yote sasa hivi viongozi wetu wametufanyia usajili mkubwa sana. Yaani usajili watufanyia kwa kweli tunafurahi wana Simba, tunatembea kifua mbele, tunafarijika mno.
Sasa hivi pembeni huku una huyo Luis Jose Miquissone kidogo nikosee. Pembeni huku unaye Aubin Kramo, unaye Onana Shehe, unaye Che Fondoh Malone, goalkeeper Mbrazili. Japo kuna mtu akasema sasa hivi mechi ya pili mfululizo haanzi upombo ndefu, alafu ndo mbadala wa Manula. Vipi tena?
Anayejua anajua, anayejua anajua, yule tunamwamini yuko vizuri, ndo kama nilivyokuambieni wengi walikuwa wanafanya masiala. Niliwasiliana juzi kati na Chico na Abasi Wakati ule kipa anatua pale pale Turuki, ile anatua airport, manake wale ndio walienda kumpokea. Kuna ndege ilikuwa inapaa naye akataka kuidaka. Yule kipa hatari, yule kipa yule hatari, anajua yuko vizuri mno kipa wetu.
Mpaka ndege nataka dake.
Tunajiamini sana, yuko vizuri mno.
Kwa maneno kusema bwana aanze vipi au ni masuala yao tu wenyewe, lakini golikipa pale yupo shekhe.
Wawe wahusu sina tusu sisi, ndio maana mimi yule kipa sina wasiwasi naye, na ndio maana nikampa la jina la Jaco Tai, namwamini anajua kusoma alama za nyakati na kunusa hatari zote. Yuko vizuri, yuko fire, kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakaangu. Ni kipa moja mzuri mkubwa mno. Barani Afrika sijaona kipa kama yule. Kumpata kipa kutoka Brazil si masiala. Kwanza kumgaramia yule yenyewe si masiala. Yaani gharama yake tu ile kukaa tu maisha yake, vyakula anavyokula vile si vya mchezo mchezo. Yaani hizi timu za kawaida unaweza kuchukua labda timu nzima mlo wa wiki nzima ndio ule mlo wake wa siku moja. Mwekezaji wetu amejipanga, yuko vizuri mno kakaangu. Amejipanga.
Au mambo ball ball, watu wasema ligi ianze tu fresh.
Ndio hicho sana sana hapa sisi ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi, na mimi nikiwa kama balozi wa Glante, dua na sala ndio kila kitu. Tukimweka Mungu mbele tusiwe na wasiwasi na yote. Wengi leo wanalijua wana Simba, wanalijua sana, wanalijua sana. Leston Mwangangi hata wa Fling Gone London, naelewa ile kwamba Simba tunahitaji kitu gani, dua na sala ndio kila kitu.
Hapo umeongea Kiingereza umetaja jina, mbona kama umenichanganya?
Jina la mji tu. Fling Gone iko London hapo jirani na Crystal Palace. Yupo mwanetu hapo anaitwa Leston Mwangangi, mnyama kweli, shabiki wangu damu kweli, hana wasiwasi na yote.
Ya hamna dogo nyie.
Ndio maana yake. So huyo mbona wako wengi kaka, kuna Hussein Lalale naye yuko London, wacha hapo ukienda pa Germany ndio yuko Kennedy Baba Paroko. Tuna watu tu, sisi tuna watu kila nchi tuna watu kakangu, tuko.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.